It shall be a permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent. It shall be permanent. And what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say, it shall be.
Permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. And what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Say,
He shall be permanent, powerful, and tangible.
permanent, powerful, Oh,
what the Lord has done for you.
Asubuhi ya leo tutaingia katika neno la Bwana ili na tuangalie yale ambayo Bwana anahitaji tuyasikie siku ya leo na tuyatende, kwa sababu Mungu ni Mungu wa hekima. Mungu ni Mungu wa kubariki. Fadhili zake ni za milele, na yeye Mungu si kama mwanadamu, kwa sababu Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nitakubariki, Mungu atakubariki. Watu waruke, watu wasiruke, lakini Mungu akisema mimi nitakubariki, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuzuia baraka zako kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu akisema nitakuinua, hakuna mtu anaweza kukushusha. Na Mungu akisema mimi nimefungua mlango, hakuna yoyote anaweza kufunga ule mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, na Mungu ni mwenye kusema mambo, na Mungu ni mwenye kufuatisha mbaraka kwa vizazi na vizazi, na pia ukumbuke ni mwenye kufuatilia hata laana. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Inaweza kuwa kuna kitu kilitendwa zamani na babu zako, siku ya leo kinaweza kuwa kinahangaisha familia hiyo yako. Inaweza kuwa kuna jambo lilitendwa na ndiyo jambo linakusumbua na siku ya leo, na kunaweza kuwa kuna jambo lilitendwa na ndilo unavuna siku ya leo, baraka ya matendo ya babu zako ama waliopita. Praise the name of Jesus. Kwa sababu wale waliopita kuna kitu walifanya. Ahabu wakati aliharibu maneno, Abiya wakati watu wale wa zamani waliharibu mambo, ndio sasa mambo yalifuatana na wao yaliyo mabaya. Ahabu akanyang'anya shamba ya wenyewe, aibu ikafuata familia yake. Jezebeli pale alikuwa ni kama agent wa shetani, alikuwa anaunga mzee mkono watende mabaya. Kwa hivyo wewe mama unanisikiza asubuhi ya leo, ama unanitazama kwa runinga, wala unanitazama kwa mitandao yoyote, kwa YouTube, kwa WhatsApp ama kwa Facebook, fikiria yale ambayo unasema na mume wako. Kama unaunga mabaya mkono, ujue unaletea watoto wako laana. Kama unaunga mabaya mkono, ujue kuna kizazi ambayo unaharibu. Kama unaunga mambo mabaya mkono, unyang'anyi wa pesa ya watu, unaunga mkono, mnauzia ule kashamba, mara mmebadilika, mnauzia ule mwingine, mmekondesha ule shamba, unabadilika, umeenda kukondesha huyu mwingine, na mama wewe ujali, ujue hao watoto wako, hiyo kizazi chako ndio unaletea laana. Hebu tusikie mzee huyu anaitwa Ibrahimu. Tusikie huyu mzee anaitwa Ibrahimu alitenda nini ndio Mungu akafuatana na yeye. Hebu tuingie katika kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo 26 kuanzia 1 Mpaka 5. Na turuke kidogo tuende 26:12 mpaka 13. Tusikie jambo hili. Haya. Ikiwa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huku Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitashindisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. 5. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Praise the name of Jesus. Mungu akamshukia Isaka wakati kulikuwa na njaa pale Israeli. Isaka aliamua kwenda kule kwa Wafilisti, na alipofika kule akakaa kule kwa mfalme aliyekuwa anaitwa Abimeleki. Na wakati ule Mungu akamshukia, na Biblia inasema ya kwamba hii njaa sio njaa ile ilikuweko mbeleni. Kuna wakati Ibrahimu alikuwa amekabiliwa na njaa tena, akashuka kwenda kwa Wafilisti, kwa Waamaleki. Biblia inasema ya kwamba hii sio njaa ya kwanza, hii ni njaa ya pili. Na Mungu akamtokea nani? Akamtokea Isaka, akamwambia, ewe Isaka, usiondoke mahali hapa kwenda nchi ile ya Misri, usitoke mahali hapa, kaa mahali hapa ugenini, nitakubariki, nitakubariki wewe na uzao wako, kama nilipo hapa kwa baba yako Ibrahimu, ya kwamba nitakubariki. Pia mimi nitaapa siku ya leo ya kwamba Isaka, kwa sababu ya baba yako Ibrahimu ambaye alifuata maagizo yangu, ambaye alifuata sheria zangu, ambaye alifuata yale yote nilimwambia na akayashika na akayatenda, mimi nitakubariki pamoja na uzao wako na watoto wako, na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani ama mchanga wa baharini, na nchi hizi zote za Waamaleki, za Wafilisti, za Kanaani nitakupea wewe na uzao wako. Praise the name of Jesus. Haleluya. Akamwambia nitakupea nchi zote hizi, lakini wewe Isaka, sikia sauti yangu. Tuende mstari wa 10 na huo uko mbele. Tuende mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa 100. Bwana akabariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alinena, wakati Mungu alitokea Isaka, akamwambia Isaka, nitakubariki Isaka, nitakuinua Isaka, nitakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na njaa nchi mzima, ilikuwa na shinda, Waamaleki walikuwa wenyewe wako na shinda. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba Isaka alipoenda kupanda, alipanda akavuna 100 kwa 100, akavuna 100 kwa 100 wakati hakuna mvua, akavuna 100 kwa 100 kukiwa hakuna mvua.
Kukiwa na jua. Wakati huu wa korona, ninataka kutangazia waliosimama na ukweli wa Mungu hawatakuwa na shida. Watoto wetu watarudi shule 100 kwa 100. Watu wetu hatutakufa, tutaishi 100 kwa 100, na baraka zetu tutavuna 100 kwa 100. Wakati ulimwengu unalia, wakati uchumi unaporomoka, Bwana asema hivi, ninaenda kuleta ufufuo kwa kazi yangu, ninaenda kuleta uzalishaji mwema ambaye utazaa 100 kwa 100. Kanisa laenda kuongezeka. Tukirudi kanisani, Mungu aenda kuifufua kanisa na kuleta watu wake katika nyumba yake 100 kwa 100. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu hawatalia. Watu wa Mungu hawatatembea wakisema shinda. Pasta na watumishi wa Mungu wote mahali walipo, Mungu atakuwa pamoja na wao. Wakati njaa iko, tusiteremuke kule Misri. Wakati njaa iko, usiteremuke Misri. Wakati njaa iko, usirudi nyuma. Wakati shinda iko, usinyang'anya watu. Wakati shinda iko, usitende dhambi na kusingizia shinda. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Alikuwa pamoja na Isaka na akamwambia Isaka, fuata maagizo yangu kama vile baba yako aliyafuata. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa mtu mzuri, alisikisha maagizo ya Mungu na akaweza kufuata sheria za Mungu na watoto wake wakabarikiwa. Sasa Isaka ndio huyu anatokewa na Mungu. Ibrahimu mwenyewe alitokewa na Mungu. Na asubuhi ya leo, watu wa Mungu, ninawatangazia, usinyang'anye mali ya wenyewe ili kuletea watoto wako kisirani. Usichukue vitu vya wenyewe na kuingisha kwa boma yako, kwa sababu uzao wako utapata laana kama uzao wa Kaini. Uzao wako utapata laana kama uzao wa Ahabu. Uzao wako hautabarikiwa kwa sababu Mungu anasukia unyang'anyi, kwa sababu Mungu anachukia uchawi, kwa sababu Mungu anachukia watu wale ambayo wanachanganya wokovu na dunia. Ndio sababu anasema wale wote ambaye hawana moto wala baridi watatemwa nje. Wewe usitemwe nje. Kama umeamua Mungu, fuata Mungu. Kama umeamua shetani, kwenda kwa shetani, na mwisho yako utapata adhabu ya kifo na kuungua na kuteseka milele. Asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba yoyote ambaye anataka watoto wake wabarikiwe, wacha kunyang'anya mali ya wenyewe, wacha kunyang'anya shamba za wenyewe, wacha kunyang'anya vitu vya wenyewe. Simama na Mungu. Watu hawana aibu, wananyang'anya hata wajane, wananyang'anya hata watoto wanayatima, hawana aibu. Watu wanachukua vitu vya wenyewe na hawajui ya kwamba kile ambacho unapanda ndicho utavuna. Kile ambacho unapanda wewe, nyang'anya wajane, nyang'anya watoto ya mayatima, na wewe Mungu atakuya kuua wewe na watoto wako pia watasikia vile hao wanasikia wakati unanyang'anya. Mama amekufiwa na baba, mama amekufiwa na mume wake, mama amekufiwa na mume, amebaki peke yake. Wewe tajiri unakaribia yeye, unanyemelea yeye, unamnyang'anya kashamba ndio upatie watoto wako. Ninataka kukutangazia ya leo, ukiwa unanisikisha, ukiwa unaangalia kwa mitandao yote, ya kwamba laana itafuata watoto wako, na yale mali umenyang'anya watu wenyewe watarudishiwa. Inakaa tu wakati huu wewe uko hai, na ninakwambia ya kwamba hata wewe unaweza kuingiliwa na kansa, hata hiyo korona ikushike ama magonjwa mengine akushike, kwa sababu wewe mwenyewe una huruma na aliyekufiwa. Unanyang'anya mali ya watu na kupatia watoto wako, unawapatia laana. Simama kama Ibrahimu, simama kama Ibrahimu. Ibrahimu alisimama vizuri alipokutana na watu, hata wakati alienda kupigania ndugu yake, alikutana na wale wafalme wa huko wa Sodoma na Gomora, wakamwambia sijui ni Ibrahimu, akamwambia hapana, mimi sitaki kugusa kitu yoyote hapa, msiye mkasema Ibrahimu amechanganya mali yake na yenu. Hatutachanganya mali yetu na ya kishetani, hatutachanganya kanisa na kasi ya kishetani.
Kama wewe ni mtumishi na unaenda kutafuta nguvu za kanisa huko kuzimu, ninakwambia ya kwamba hakuna nguvu za kanisa ziko kule kuzimu. Nguvu za kanisa ziko kwa Kristo mwenyewe, ndio mwenye kanisa. Kile ambacho unapanda kinaenda kuchipuka. Hiyo mimba ya shaitani unabeba inaenda kusaliwa, na kila mmoja ataona na macho yake, kwa sababu Mungu ni Mungu. Hauwezi ukadanganya Mungu, hauwezi ukadanganya Mungu. Unaweza kudanganya mwanadamu, lakini nakwambia hauwezi ukadanganya Mungu. Mazingaubwe kuchanganya, mutachanganya na mtaingia jehanamu. Ibrahimu hakuchanganya, na ndiyo sababu hii uzao wake umebarikiwa, na sisi mataifa tukaweza kuingishwa kwa ule uzao wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu akamwambia Isaka, na dunia mzima itabarikiwa kwa sababu yako. Haleluya. Isaka akapanda mmea akavuna mia kwa mia. Praise the name of living God. Akavuna mia kwa mia. Ukitenda mema, kile utapanda utavuna mia kwa mia. Wacha nikwambie. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Usipande ubaya. Watoto wako ndio unapandia ubaya. Ukitaka kuvuna kizuri, panda uzuri. Wacha kunyang'anya mali ya wenyewe. Wewe mwenyewe utaungua. Magonjwa yatakuja, hiyo mashamba yote yatauzwa ukipelekwa hospitali, si India, si South Africa, si Nairobi. Sasa corona iko, utakufia hapa hata maua. Hakuna kwenda India. Na wewe mwenyewe utarudi kuangalia kile ambacho ulinyang'anya. Utatafuta njia ya kuregeza ukose. Ukitaka kuvuna, panda kama Isaka. Panda ukisikiza Bwana, na Bwana atakubariki. Tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Twainua jina lako Baba tukisema wastahili kupewa sifa. Jina lako litukuzwe. Baba, tusaidie. Tuwe Bwana kama Ibrahimu. Baba yetu, tuwe kama Isaka. Baba, njaa isitupeleke Misri, kwa sababu kuna watu ambaye wanaweza enda Misri. Mtu Misri mingi ambaye iko mbele yetu kwa mtu. Baba, kuna Misri ambaye mtu anaweza kuingilia usherati ili ajiokoe kwa njaa hii. Anaweza kuingilia wizi ili ajiokoe kwa njaa hii. Kama vile Elimeleki pamoja na mke wake Naomi waliamua kuhama, wakatoka nchi ya Israeli wakaenda Moabu. Hakuna kizuri walipata Moabu. Na hata sisi asubuhi ya leo Baba, tunajua ya kwamba hakuna kizuri kinapatikana Misri, kwa sababu hatutarudi tena kule. Tumeshatoka na baba yetu kwa dhambi hatutarudi, kwa sababu ya njaa ya tumbo. Kwa dhambi hatutarudi, kwa wizi hatutarudi, kwa unyang'anyi hatutarudi, kwa mahali ulitutoa Bwana hatutarudi, mbali tutasonga mbele tukikutazama Bwana, na tusikize maagizo ya Mungu ili watoto wetu wavune kwa baraka hizo, ili Bwana vizazi vijao kutoka kwetu sisi viweze kumiliki na kurithi uzima wa milele, na waweze kurithi mazuri ya dunia. Bwana, tuinua jina lako siku ya leo tukijua ni mwema, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen. God bless you.